ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Watazamaji wetu wapendwa, biidhnillahi taala leo niko ukumbusho, na ukumbusho wa leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia watu aina tatu katika mwezi huu wa Ramadhani, na biidhnillahi taala tusiwe ni yule ambaye Ramadhani itaingia na Ramadhani itatoka na hatutakuwa ni wenye kupata faida. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amekhasirika yule ambaye atapatwa na Ramadhani itaingia itatoka na yeye hajafaidika na chochote. Kwa hivyo tuko katika madrasa ya Ramadhani, chuo, shule cha Ramadhani, na Ramadhani inatukuta sisi ambao tuko Ramadhani tukiwa tumegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza, famina nasi man la yastafidu fi Ramadhan. Kuna kundi la kwanza ni watu ambao hawafaidiki kabisa na Ramadhani. Ramadhani inaingia na kutoka na wao hawajafaidika. Hawajafaidika fi islah, katika kurekebisha tabia zao na katika kutakasa nafsi zao. Na hii ni sinfu, na hii ni ile aina ambao dhanna anna siyama imsak an at-ta'am wa sharab fahasb. Na hiki ni kile kikundi ambacho kinadhania ya kwamba funga ni kuacha kula, kuacha kunywa na kuacha matamanio. Kwa sababu tumechukua, hata tukichukua ile maana ya funga ya kisheria, maana ya saumu ya kisheria, kwa sababu kilugha funga ni al-imsak, ni kujizuilia, lakini kisheria ni kujizuilia kwa nia ya ibada, kutokana na kula, kutokana na kunywa, na ghishiani nisa, na kujimai au kustarehe na wanawake, kuanzia asubuhi ya kweli mpaka machweo, jua kuzama. Kwa hiyo utakuta mtu kwa sababu umeambiwa kwamba tuache kula, tuache kunywa na matamanio, anafanya hayo yote na anadhania ya kwamba hiyo inatosha, lakini jahila hikmatu siyam, na akawa ni mwenye kutojua kuna hikma gani ya funga. Hikma ya funga la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili mpate taqwa, mpate uchaji wa Allah. Sasa kikundi hiki ni kile ambacho kitakuwa wameacha kula, wameacha kunywa, lakini hakuna ibada mbali na kule kuacha kunywa na kuacha kula, hakuna ibada nyingine yoyote inafanya. Hakuna swala, hakuna adhkar. Au saa nyingine swala inaweza kuwa ipo mekanika, kimekaniki, unaswali kiada, unaswali kidesturi, unaswali, lakini athari katika maisha yetu, athari katika matendo yetu, athari katika khulqa zetu, athari katika tabia zetu haipatikani. Kwa hivyo hawa watatoka waingie baada ya Ramadhani na watakuwa wamerudi kule walipokuwa. Yani haichukui muda, hata katika Ramadhani yenyewe wamekuwa kama walipokuwa kabla ya Ramadhani. Kitu ambacho ni tofauti ni kwamba wamefanya nini? Wameacha kula, wameacha kunywa mchana wa Ramadhani. Usiku unapoingia wanakwenda katika zile muharramati, yale mambo ambayo yamekatazwa Ramadhani, nje ya Ramadhani. Sasa hiki ni kikundi ambacho hawafaidiki kabisa na Ramadhani.
Biidhnillahi taala tutakielezea kikundi cha pili katika ukumbusho wetu wa pili, lakini tusiwe ni miongoni mwa wale ambao tutapatikana katika hili kundi la kwanza. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.